Bi Sharifa Rajabu Mfaume ni mama mwenye changamoto ya ulemavu wa mguu. Ni mama mwenye mtoto mmoja ambaye pia ni mlemavu. Familia hiyo inakabiliwa na changamoto ya ugumu wa maisha na kushindwa kujikwamua hata kwa mlo mmoja kama zinavyoendeshwa familia nyingine za kawaida. Ama kweli hakuna anayejua kesho yake. Msemo huu umethibiti baada ya VOP TV kufunga safari hadi katika shehia ya Unguja Ukuu Tindini na kubahatika kukutana na mama huyo ambaye ana changamoto ya ulemavu, yeye na mtoto, na hapa kwa masikitiko makubwa anaelezea mkasa uliomkuta hadi kupata ulemavu huo.
Sharifa Rajabu Mfaume, nimeolewa Unguja Ukuu, na nilipotokea nimetokea bara ya Bagamoyo, lakini nilivyozaliwa nimezaliwa Rufiji. Nimezaliwa Rufiji na hospitali ya Rufiji pia nilipozaliwa ndo chimbuchimbu letu lilipotokea huko Rufiji. Ndo nilipozaliwa mie na nilipotokea. Kija ndo nkaja nikavotoka huko Rufiji huko tukaja hapo kwa mamangu mkuu ni Bagamoyo. Ndo nilikuwa jashughulikiwa ambapo nilipopata matatizo ya miguu kashughulikiwa ndo imeshindikana, ndo mpaka sasa ndo niko hivi. Lakini kwa sasa mpaka sasa mwenyewe tashukuru Mungu ni mlemavu, ni mlemavu. Ndo hivyo. Na huyo mwanangu ndo kama mnavyomuona hali yake naye ndo hivyo hivyo, nimemzaa Bagamoyo pia huyo, hali yake ndo hivyo. Ulemavu sikuzaliwa nao, nimeupata ukubwani ambapo nilivyokuwa mwali ndo kupata ulemavu. Na chanzo cha kupata ulemavu tumechezwa ngoma, ndo pata chanzo cha kupata ulemavu. Ndo kuchezwa ngoma, siku ya pili yake tunatoka ngoma ndo nikapata matatizo kama kivambo cha upepo. Ndo nikapata maradhi hayo. Kile upepo ambapo unaitwa kinyamkela ndo nikumbamie. Watu ndo wamehangaika, wazee wangu wamehangaika, hangaika hangaikavo, imewezekana. Ndo mpaka sasa tushashukuru Mungu, nishakuwa mlemavu tena. Ndo hivyo, maumivu makali nayaona mwilini mpaka sasa. Hivyo hapo nakwambia kwenda ndo mtihani, uzito mwingi. Nakaa miguu inavuta, maana unavyoniona hapa miguu yangu hainyosheki. Ni mshipa umekaza kama hivi. Inakaa inakufa ganzi, inaniuma, lakini ndo nafanya kazi zangu hivyo hivyo, tafanya nini? Ani mazoezi, na mazoezi najitahidi kufanya, ani siwezi chochote. Sijajipima, lakini mwenye ninavyojiona uzito mwingi, maana kipande hichi, kipande je, mje watu wangapi hamuwezi, kipande mzito, unajua mzito yano pia mazuri. Nashukuru. Kwa serikali nisaidie nipate taligisi ya mwanangu, maana tunapokwenda mbele huko nini itahitajiwa au vipi? Nimekaa sana dada zangu, maana mimi sikufichi, nilikuwa nimekaa, nilikuwa sijapata dalili kama nitapata mume kuolewa. Maana alikuja mwanaume kutaka kunioa, mama akasema wewe utakuwa uwezi, na mwanaume yenyewe katokea askari tena, ndo mama akakata tena, ndo nilikuwa nakaa nyumbani pale, akatokea mwanaume wa huku ndo huyo akanioa, ndo nimekuja kukuona Zanzibar, lakini ingekuwa Mganda bara huko huko. Nashukuru Mungu. Nataka nipate godoro, maana napata shida godoro. Mwenyezi Mungu akanijalia, akanisikia malalamiko yangu haya, nalitaka godoro limenikaa hapa, ukanifunua rohoni limenikaa. Kama mwanangu huyo hapo yo, hana uniformu, hana nguo, nguo zote zishachanika humu. Na chengine nataka asaidiwe apatikane vile viatu. Msaada wa Kigali nimepata, lakini nataka apate viatu vya humu. Tumekipata katika msaada wa rais. Kwa hiyo rais, naona Mwenyezi Mungu akujalie, uzidi kutusaidia, lakini nataka apate viatu vya humu. Kisha anakuwa anajitoga na mawe yale, anafanya vidonda, anafanya mapele, hawezi kwenda kokote mpaka anatoka usaha. Naomba nisaidiwe jamani.
Samir Abdallah ni mtoto mwenye ulemavu ambapo kutokana na ulemavu wake huo anashindwa kufanya shughuli zake mbalimbali, hivyo ameiomba jamii na serikali pamoja na watu wenye uwezo kumsaidia kwa hali na mali ili aweze kupata vifaa vya skuli na kuenda skuli kama watoto wengine.
Nataka begi la skuli na nguo za nini nguo za shule na nguo za mtahani. Naomba serikali, Mwenyezi Mungu anisaidie.
Mratibu wa wanawake na watoto shehia ya Unguja Ukuu Tindini, Bi Salama Hatibu Vuai, anaelezea namna anavyoshirikiana na familia hiyo kuwapatia msaada mbalimbali ya kibinadamu.
Kwa jina naitwa Salama Hatibu Vuai, ni mratibu wa wanawake na watoto katika shehia ya Unguja Ukuu Tindini. Tuna mashirikiano mazuri kwa sababu ninapopata salamu mfano za kuhitajiwa wao, yeye pamoja na mwanawe, nafikishia hizo taarifa. Kuna taarifa nyingine ambazo za kuondoka nao, nakaa nikaondoka nao. Kuna nyingine za kupatiwa huduma za kuletewa hapa hapa. Kuna watu ambao wanaoshughulikia watu wenye ulemavu. Kuna baadhi ya siku wanakuwa wanatembelea, kwa hiyo nawaleta, wanamuona, wanachokuwa nacho wanawasaidia. Tusiwatenge wenzetu, tuwe nao kwa hali na mali. Na kwa serikali vile vile tunaomba tuwe nao pamoja, wanapohitaji shida zao tuwatekelezee. Kuna shida ambazo watakuwa wanahitaji kuomba, kwa hiyo wakiomba wao mazali wana uwezo nazo wawapatie, na kuna mengine wasisubiri kuwa wawaombe. Wanapoona kuwa wanajua kama wanahitaji kusaidiwa, yeye kama yeye hapo hainuki huyo, haendi nini, kwenda yake ndo anaenda vile anavyoenda, na mwanawe ndo yule. Kwa hiyo hapo akihitaji kitu kama anapika yule mwanawe awepo, Samiri we njoo kalete nini, njoo kamwage maji, njoo ka nini, ndo anayemtumikia.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment.